Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeandaa mpango mkakati wa kuimarisha huduma za zimamoto na uokoaji nchini kwa kuimarisha na kuongeza vifaa vya kisasa vya utendaji kazi katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Vifaa hivi vya kisasa vitaenda sambamba na upelekaji wa huduma ya zimamoto na uokoaji katika wilaya zote ambazo hazina huduma hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji nchini imetenga bajeti ya maendeleo ya shilingi bilioni 2 katika mwaka wa fedha 21/22 kwa ajili ya kununua magari mapya ya kisasa ya zimamoto. Lengo la ununuzi wa magari haya ni kuongeza ufanisi kwenye shughuli ya kuokoa maisha na mali za wananchi pindi patokeapo ajali za moto na nyingine. Taratibu zote za ununuzi zikikamilika, magari ya kuzima moto yatapelekwa katika mikoa isiyokuwa na huduma ya zimamoto na uokoaji. Serikali itaendelea kutenga fedha kila mwaka ili kuliwezesha vitendea kazi stahiki Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Mheshimiwa Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza niseme nasikitishwa na majibu ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, sote tunafahamu jinsi taifa letu linavyokumbwa na majanga mbalimbali ya moto kama kuungua kwa masoko, mashule, nyumba binafsi na hata kwenye biashara mbalimbali kama hoteli na vinginevyo, ambayo inapelekea hasara kwa mali za raia lakini hata uhai wao. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa magari ya kisasa on average ni kuanzia milioni 500 na kuendelea, na bajeti ya serikali imeonyesha kutenga bilioni 2 tu, kwa maana ya kwamba watanunua walau magari manne tu, nayo ni ya wastani. Ni kwa nini sasa serikali isione umuhimu wa kutenga fedha kwa udharura ili waweze kununua magari walau mawili katika kila halmashauri kama ambavyo wanafanya kwenye magari ya washawasha? Swali langu la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, sote tumeshuhudia wakati wa chaguzi ambazo zinafanyika kila baada ya miaka 5. Kwenye majimbo yetu kunakuja magari ya washawasha zaidi ya mawili matatu, ambao gari moja ya washawasha ni takriban milioni 500 kama ilivyo kwa gharama za gari ya zimamoto. Je, kipaumbele cha serikali ni kipi kati ya kulinda mali ya raia na uhai wao dhidi ya kudhibiti wapinzani wakati wa uchaguzi?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko kama ifuatavyo. Kama nilivyosema kwenye jibu langu la msingi, serikali inatenga fedha mwaka huu, imetenga mwaka jana bilioni 2.5, mwaka huu imetenga bilioni 2. Tutaendelea kutenga fedha hizo au zaidi kutegemea upatikanaji wa fedha ili kuimarisha jeshi hili. Lakini pia nikumbushe Mheshimiwa Spika, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji halifanyi kazi peke yake, hushirikisha majeshi mengine na vituo vingine kama viwanja vya ndege, bandari na kadhalika. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, tunathamini mali na wananchi wetu. Kwa hiyo mfano anaotoa washawasha hauna uhusiano wa moja kwa moja na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Kwa kupata habari za siasa kitaifa na kimataifa, makala, historia za viongozi, hakikisha umelike, subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia kwa updates zote tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja la Paparazzi TZ. Asante.